Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini ninavyozidi kuwaombea kwa Mungu aliye hai. Anazidi kunifichulia vitu vingi sana. Aliniambia kwamba watu wengi wanaogopa kutubu dhambi zao, watu wengi wanaogopa kuomba msamaha kwa wale waliowakosea, watu wengi wanashindwa kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu watu wengi wamefundishwa ya kwamba kutubu dhambi mpaka usimame kwenye kundi la watu kanisani, ili utubu dhambi zako mpaka mchungaji akuwekee mkono upige magoti. Mungu aliniambia ya kwamba kupigiwa magoti ni yeye peke yake aliye juu mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, aliniambia kwamba msiogope kuomba msamaha, msiogope kutubu dhambi zenu. Mungu aliye hai ako tayari kuwasamehe ninyi wenyewe mkiamua kumwomba msamaha na kuomba msamaha wale mliowakosea. Kuna aina tatu: kuna kutubu dhambi, kuomba msamaha kwa yule uliyemkosea, kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni. Aliniambia watu wengi wanajaribu kutubu na kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni, hawakumbuki kuomba msamaha binadamu kama wao waliowakosea. Mungu aliye juu mbinguni hawezi kukusamehe wewe kama hujaomba msamaha yule uliyemkosea, au kama hujamsamehe yule aliyekukosea. Watu wengi wanafeli sana. Sasa tega sikio nisikilize kwa makini. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, unaweza kuomba msamaha mahali ulipo, unaweza kutubu mahali ulipo, unaweza ukawa nyumbani ukapiga magoti ukaomba msamaha ukatubu dhambi zako. Unaweza kumwambia Mungu uliye juu mbinguni, naomba unisamehe, mimi ni mwizi, nimemuibia fulani. Na hapo sasa, kama unamuomba msamaha Mungu kwa lile kosa umefanya na umelifanyia ule mtu, lazima umfuate, mwambie Bwana, mimi naomba msamaha, nimeomba msamaha Mungu na wewe unataka kunisamehe, mimi nimeiba, mimi nimeua, mimi nimefanya hivi. Watu wengi wanashindwa kuomba msamaha kwa wale waliowakosea, lakini wanajisikia rahisi sana kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni. Muombe msamaha Mungu aliye juu mbinguni masaa 24 kila siku, hatakusamehe kama hujaenda kuomba msamaha ule uliyemkosea. Hatakusamehe kama na wewe hupendi kusamehe wale waliokukosea. Sasa wachungaji wengi hawawezi kuwafundisha mambo kama hayo kwa sababu wao wanajua na wao ni wakosefu, halafu wao wanatafuta faida kwao, yaani wanatafuta faida zao. Lakini mimi sitafuti faida kwako, mimi nakutafutia faida wewe. Sasa kuanzia leo, kama nataka kutubu dhambi zako, usiogope tena. Piga magoti yako, mwambie Mungu akusamehe, unatubu dhambi zako zote. Enda kwa yule uliyemkosea, mwambie mimi nimekukosea, naomba unisamehe kuanzia hili na hili na hili. Asipokusamehe vinabaki kwake. Na hapo sasa, kama unatubu dhambi zako, lazima uachane na yale makosa, lazima uachane na zile dhambi. Kwa kumalizia, nataka niwashauri wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Angalia nyakati tunazoishi, watu wengi wanakufa, watu wengi wanakufa, wanaaga dunia bila kutarejea au bila kutegemea. Sasa nataka niwaombe muanze kutubu dhambi zenu, muanze kujiandaa, mkawe mmejiandaa. Hujui siku na dakika utakayeaga dunia, hujui siku na dakika utakayeaga dunia. Watu wengi wanakufa wakilala, watu wengi wanakufa na mafuriko, watu wengi wanakufa na maajali, watu wengi wanakufa kwenye vita, na wengi wanayekufa, wengi hawakumbuki kutubu dhambi zao, wengi hawakumbuki kuomba msamaha. Jiulize, unaenda wapi? Unaenda kwa kina nani? Siku moja nililala, Mungu akanizungusha sehemu mbalimbali, nikaona sehemu kuna makundi mengi, watu walikuwa wanalia.
Wanasema ya kwamba tunateseka huku, kuna moto, tunaungua. Tungejua mapema tungetubu, tungejua mapema tungeomba msamaha, kwa sababu kishachukuliwa, ukishaaga dunia hutopata siku tena ya kutubu na kuomba msamaha. Ndio maana nawaomba na tena nawakumbusha, mzidi kuomba msamaha, mzidi kutubu dhambi zenu. Lazima mfanye kazi ya Mungu aliyowatuma. Hajatutuma duniani tuje kuenjoy, hajatutuma duniani tuje kutesana. Ametutuma duniani tuje kutangaza ukweli wake na upendo wake na nguvu zake. Lakini watu wengi wamejichanga sana. Mimi nitazidi kuwashauri na kuwaonya kwa sababu nawapenda sana, nawajali sana. Naomba muone mapenzi ya Mungu. Naomba muone mkono wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mjivunie Mungu wetu aliye juu mbinguni. Mjivunie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu mimi nimejua ukweli, ndio maana najivunia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana kila siku naomba msamaha. Kwa sababu dunia unaweza kuona wewe sio mchawi, sio mlevi, sio nini, ukasema umekamilika. Jibu ni hapana. Unaweza usikosee binadamu wenzako, lakini mkosee Mungu. Ndio maana nimewaambia kuna aina tatu: kutubu dhambi zako, kuomba msamaha yule uliyemkosea, na kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni. Kuanzia leo ukifanya hayo utaona mkono wa Mungu. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi, Mungu aliye hai awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.